Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, pia usiofu, niandikie hapo kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa wenye mataji mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiendelea kuweza kushikilia rekodi hiyo ya kuweza kuandika mabao, kuandika makombe manne kwenye kabati yao kwa mfululizo. Bana, pia unafahamu upana wa kikosi cha Simba, namna tu ambavyo kimesheheni mabilioni ya pesa. Kabla hujazungumza zile bilioni 20 za Mo Dewji alizoziweka siku mbili tatu zilizopita, utaweza kuzungumzia upana wa kikosi cha Simba ambacho kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao wanajua kazi yao, na wote wale pia ni thamani ya pesa. Kama kuna mtu anauzwa bilioni 4.6, bila shaka kikosi hicho kimesheheni mafundi wengi wazuri, na unafahamu maboresho ya kikosi hicho yameanza kufanyika kuelekea msimu ujao Ligi Kuu Tanzania Bara, pia klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu mnyama Simba anashiriki akiwa na mpinzani wake, nazungumzia Young African ambaye pia ameweza kumaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo wote watawakilisha Tanzania, tutaweza kushuhudia makubwa. Sasa unafahamu kipindi hichi ni kipindi cha usajili, na wekundu wa Msimbazi tayari wameshaweza kutangaza kwamba majina ambayo ya mafundi ambao tayari wameshaweza kutia saini kuweza kuitumikia jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa msimu ujao chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Pia ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wametemwa msimu, yani wameachwa na wengine wameuzwa. Kwa hiyo utaweza kushuhudia katika orodha hii ya wachezaji wapya ambao wanaingia kwa ajili ya msimu ujao. Nazungumzia 2021 22 Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu bingwa, kombe la FA utaweza kuwashuhudia. Kwa kuanza, niko na mrisi wa Jose Luis Miquissone. Unafahamu kwamba huyu jamaa tayari ameshatimkia zake kule Al Ahly, na wekundu wa Msimbazi wanasubiri tu taratibu za kuweza kupewa mpunga wao ili kuhakikisha wanazidi kuongeza kwenye kibunda chao. Ila Peter Banda ni moja kati ya mafundi ambao wanatoka nchini Malawi. Kinda huyu mwenye miaka 21 anakuja wekundu wa Msimbazi, ikiwa tu ni kwa mujibu wa Didier Gomes da Rosa ambaye aliweza kuwasonteshea viongozi wa wekundu wa Msimbazi wakati walipokuwa wakiweza kuhitaji huduma ya mrisi wa Luis Jose Miquissone pale Msimbazi. Kwa hiyo unaambiwa Peter Banda tayari ameshavaa uzi wa wekundu wa Msimbazi na tayari yuko angani kuweza kutua, na ndio maana umeweza kuona sasa hivi wekundu wa Msimbazi wameanza kuchapisha picha zake. Huku mtu mwingine anazungumzia Alidi Aucho, huyu ni kiungo mkata umeme kama alivyo injinia Tadeo Lwanga. Unaambiwa kwamba haya ni mapendekezo pia ya kocha Didier Gomes da Rosa kuja kuongeza nguvu katika safu ya ukabaji, kwa sababu unafahamu Tadeo Lwanga amekuwa ndio tegemeo baada ya Mkude kuweza kupigwa pending na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi kwa utovu wa nidhamu. Kwa hiyo anakuja kuchukua nafasi ya Jonathan Mkude pale Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tu taarifa zitatoka rasmi kwamba Mkude ataachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bana, pia mwingine anazungumzia Walter Bwalya. Walter Bwalya, unafahamu huyu ni mshambuliaji wa kati ambaye ametoka kule Al Ahly, na unaambiwa kwamba haya ni makubaliano ya Al Ahly na Simba kwamba wanamuuza Jose Miquissone kwa Al Ahly, lakini pia wapewe hela na Walter Bwalya. Kwa hiyo Walter Bwalya ameweza kutua kwa mkataba wa Luis Jose Miquissone kama mabadilishano ya mchezaji pia na hela. Kwa hiyo Yupo msimu ujao. Mtu mwingine anazungumzia Moses Phiri, huyu ni ndugu yake na Clatous Tupo Chama, ametoka taifa moja kule Zambia. Kwa hiyo huyu pia ni mshambuliaji. Wote hawa wanakuja kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye ile safu ya ushambuliaji. Unafahamu kwamba kina Meddie Kagere mpaka sasa hawajaongeza mkataba na wanadaiwa kwamba wataondoka, wengine kwenda Young African. Kwa hiyo utaweza kushuhudia Emmanuel Okwi yupo katika orodha hii ya wachezaji ambao msimu ujao wako pale ndani ya wekundu wa Msimbazi, kwa maana unaambiwa kwamba kule Alexander ameshaweza kumaliza mkataba wake, kwa hiyo tayari anarudi nyumbani wekundu wa Msimbazi. Unafahamu ubora wa Okwi sio wa kuelezea kiasi kile. Mtu mwingine anazungumzia Jean Makusu. Makusu alikuwa akiwaniwa na Dar Young African, lakini saini ya wekundu wa Msimbazi imeweza kudondoka kwake na hatimaye unaambiwa kwamba tayari yeye ameshaweza kutua Tanzania, anasubiri tu utambulisho na ameshajiunga na kambi ambayo ya wekundu wa Msimbazi ambayo inatarajia wengine kuweza kutua wiki hii kwa ajili ya kujiandaa na michezo mingine ijayo. Mtu mwingine anazungumzia Kibu Dennis, unafahamu ni mshambuliaji kutoka Mbeya City, alikuwa akitakwa na Young African, Azam FC na pia wekundu wa Msimbazi, lakini wao wameweza kukamilisha taratibu zote. Kwa hiyo tegemea kuweza kumuona msimu ujao pale wekundu wa Msimbazi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Umeonaje usajili wa wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu? Wamepatia ama wamekosea?